Kwa taarifa hiyo, mtazamaji, Wizara ya Afya imepuuza madai ya visa vilivyopo vya M-pox nchini, ikitangaza kuwa kisa pekee kinachojulikana ni kimoja cha mwanaume wa miaka 42 huko Taita Taveta ambaye amepona. Haya yanajiri baada ya hofu kuibuka kuhusu visa vinavyoshukiwa kuwa katika sehemu mbalimbali nchini, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa afya Ann Odida.
Siku mbili baada ya picha mtandaoni ya mwanamke mwenye umri wa miaka 21 anayefanya kazi katika kiwanda cha kuuza maparachichi katika eneo la Kenol, kaunti ya Kiambu, kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikirejelea uwezekano wa kisa cha M-pox nchini, Wizara ya Afya imekanusha madai ya mgonjwa aliyepo wa M-pox.
We had suspected cases as has been informed, and the test has been done, so we're waiting for the turnaround time to confirm. But so far we only have that one case that has recovered.
Haya yanajiri wakati uchunguzi umeimarishwa nchini kufuatia tamko la Kituo cha Afrika cha Kudhibiti Magonjwa CDC na Shirika la Afya Duniani kutangaza M-pox kuwa tishio barani Afrika.
We have upped our diagnostic capacity. Remember, the platform used for testing M-pox is the same platform that was used for COVID-19. It's called PCR, polymerase chain reaction. For now, we have dedicated 4 laboratories to be able to do this testing, but we have redundant capacity of more than 100 laboratories if there's need to be able to call for additional laboratory support.
Kuhusu chanjo za kukabiliana na virusi vya M-pox, Wizara ya Afya imedokeza kuwa Kenya inatarajia dozi takriban milioni 2 ambazo zitapewa kipaumbele kwa maeneo yaliyo hatarini.
Africa as a continent, we require 10 million doses of vaccines. We are assured by the Nordic manufacturer of the vaccine that by the end of the year we can be able to have about 2 million doses. But the vaccine will not be for everybody because of the scarcity in terms of the availability of the vaccines.
Jumatano wiki iliyopita, CDC ilifichua kuwa jumla ya visa 2863 vya M-pox vimeripotiwa mwaka huu katika nchi 13 za Kiafrika na vifo 517. Nchini Kenya, ugonjwa huo umehusishwa na virusi vinavyoambukizwa sana viitwavyo Clade 1b ambavyo mara nyingi huenezwa kingono.
The primary risk in contact with an infected person or contaminated personal items or through sexual contact is the common secondary infection that would occur in our country.
Kenya iliripoti kisa cha M-pox kwa mara ya kwanza mnamo Julai tarehe 31 ambacho kilidhibitiwa na mgonjwa huyo amepona. Kwa sasa sampuli 26 zimetambuliwa kwa uchunguzi zaidi, huku 10 kati ya hizo zikiwa tayari zimetumwa kwa uchunguzi. Matokeo yanatarajiwa kupatikana ndani ya siku 5 hadi siku 14. Ann Odida, TV47.